Karibu tena na shukran kuendelea kutazama. Wakulima kaunti ya Trans-Nzoia wamefurahia hatua ya kuongezwa mbolea ya kutandaza katika gala la NCPB mjini Kitale. Wakulima hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti pamoja na Wizara ya Kilimo kufungua vituo vya kununua mbolea hiyo mashinani ili kuwapunguzia gharama ya usafiri.
Ni hivi tu majuzi ambapo visa vya kuwepo kwa mbolea ghushi viligonga vichwa vya habari nchini Kenya. Visa hivi viliweza kuzua lalama nyingi kutoka kwa wakulima, hasa katika sehemu za magharibi ya Kenya. Kwa sasa kupakuliwa kwa mbolea hii ya kutandaza kunawapa wakulima afueni, baadhi yao wakifanikiwa kununua na kuondoka ili wasipitwe na msimu wa mbolea ya kutandaza. Wengi wao wamefurahia hatua ya serikali ya kuongeza magunia ya mbolea ya kutandaza katika maghala ya NCPB mjini Kitale.
Ningeomba President wetu William Samoei Ruto atuwekee mbolea throughout the year kwa haya masto ya National and Cereal Board, so that sisi kama wakulima unakuja hapa anytime unataka mbolea unapata mbolea.
Lakini jana nimekuja hapa nikafika na nikapata kwamba mbolea ilikuwako nyingi ya kutosha na tulisafiwa vizuri sana.
Kulingana na takwimu ya NCPB, asilimia 70 ya wakulima wa Trans-Nzoia tayari wameshapokea mbolea ya kutandaza na wanatazamia kumalizia asilimia 30 ambayo imebaki ndani ya majuma 3.
Ita boost sana na kwa wakulima wote wakipata mapema uta boost ukulima itakuwa productive ya unajua hata hii nyumba tunataka tukipeleka huko tulete tena mahindi ile tunakuja kuuzia hawa ijae hapa.
Tungerudisha wale wakulima wadogo wadogo wapatie katika vijiji vyao, hiyo ndio watakuwa wametusaidia kuliko tukuje tutembee na transport, tunakuja hapa na hapa naye kuna wakubwa wakubwa.
Wakulima hao sasa wanaiomba serikali ya kaunti ikishirikiana na Wizara ya Kilimo kufungua vituo vya kuuza mbolea mashinani ili kuwapunguzia gharama ya kusafiri.